Kuingia mbinguni mnaingia kivyenu vyenu. Labda umwambie Mungu kwamba Mungu Bwana, mimi nataka niingie na mke wangu. Ukimwambia Mungu mnaingia wote. For sure. Namjua rafiki yangu anaitwa Dr. Myles Munroe, mhubiri mkubwa sana. Dr. Myles Munroe alikuwa anapenda kusema, Bwana, nampenda sana mke wangu, nataka siku ya kufa kwenda mbinguni, twende wote mbinguni. Alikuwa anapenda kwa mahubiri yake. He really said that, I love my wife so much. When the time to die comes, I want to die together with my wife. He said again and again. Ikatokea siku moja wanakwenda kwenye mkutano Freetown. Wana ndege ya kwao. Very good citation jet. Ina approach ikaenda kugonga mnara mmoja, wakafa wote na mke wake, wakawacha watoto. Watoto wanapambana, of course wameingia mbinguni kwa pamoja, ila watoto wanapambana na kanisa linapambana, mama mchungaji hayupo na mchungaji hayupo, kwa hiyo wakazikwa wote siku moja. Ukimwambia Mungu anakupa, lakini sio kwamba alikuwa anamwambia Mungu. Mungu huwa anajibu anayokusikia unasema. Yes. Ndiyo maana uwe makini sana kusema kwamba jamani, maisha haya ni afadhali kufa tu. Utajibiwa. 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 Uwe sugu. Ukiwa unatembea mwenyewe useme hafi mtu hapa, halogwi mtu hapa. Na mtu akikusemesha unajua mnaweza kuoa, mwambie utasubiri sana. Yaani Mungu aliwaambia wana wa Israeli walipokuwa wanasema hivi, wana wa Israeli wametoka Misri, wanatembea, si wakakosa chakula? Sio kwamba walikosa, wamekula mana. Wakamwambia Mungu, Mungu, mbona mana ni ile ile? Tunataka Bwana kubadilishiwa. Ni afadhali sana tungebaki Misri kuliko kuja kufia hapa jangwani. Mungu akawavumilia hilo, sawa sawa, mngebaki Misri kuliko kufia jangwani, hilo sawa. Baadaye wakasema ni afadhali kufa hapa Misri, kufa hapa jangwani. Mungu akasema sasa, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, nitawatendea kile nilichowasikia wanasema masikioni mwangu. Soma lile neno, kuna neno masikioni mwangu. Usifikiri ni kusema tu, kila neno unalosema ni masikioni mwa Mungu. Umenisikia nilichosema? Kila unachozungumza unajua mimi yani nimechoka kabisa, yani nimechoka kabisa, ni afadhali kulala kwa amani. Aha. Kuna rafiki yangu mmoja siku moja nikamkuta anasema, bwana mimi kwa kweli nimechoka kabisa, afadhali kupumzika. Nikamshika mkono nikamwambia, umpe furaha ya milele e Bwana. Akashindwa kuitikia, apumzike kwa amani. Mwangaza wa milele e Bwana. Hutakiwi kusema nimechoka. Hata kama giza linakuja unasonga mbele tu. Hata kama unaona giza, songa mbele tu. Yaani maneno kama ni kuchoka, chokea ndani. Lakini maneno nasonga mbele tu. Mimi niko kama nyati aliyejeruhiwa. Akija mtu mbele nasonga mbele, nasonga mbele tu mimi nasonga mbele tu. Hakuna mtu anaweza kukuua kama kinywa chako hakijasema nakufa. Unajua majambazi wakiingia ndani ya nyumba, cha kwanza ni nini? Nakufa, nakufa. Si umeambiwa na nani? Wewe majambazi waingie nyumbani wabishe hodi, alafu sema leo hapa nitawanyoosha. Majambazi wale hawaingii ndani hata kama huna hata wembe. Majambazi wanataka waingie, alafu wewe ukasema leo majambazi hawa, hey, leo nataka kunyosha majambazi. Majambazi wanawaza huko mwanaume amejiandaa mle, hawaingii ndani. Jamaa mmoja akasikia majambazi wanakuja kuvamia nyumba yake. Yeye alichofanya, wanakuja na ile Fatuma. Mnajua Fatuma eh? Ile mawe makubwa wanakuja vu, vu, vu.
Yeye akaufungua kabisa mlango, hakuuloki. Majambazi walipokuja wanataka sasa, wanaoshika mlango kabla Fatuma hajaisukuma mlango kafunguka. Wakajiuliza, tuingie? Mlango umefunguka hata kabla jiwe hatujalitupa, tuingie? Wanasemezana mle ndani, tuingie tusiingie? Jamaa akaongea, yuko kitandani amelala, ingieni mkione cha moto. Amelala amefunika na shuka. Majambazi wanasema tuondoke. When you say I will die, they're gonna kill me, you surrender your protective powers. Ukisema wataniua, una saini hati ya kuuawa. Mnakumbuka Yesu, Wayahudi wanakuja kumkamata Yesu. Walipofika pale, Yesu alikuwa na wanafunzi wake wanatembea wote. Alafu Wayahudi inaonekana hawajui sura ya Yesu, kwa sababu wanafunzi wa Yesu walikuwa wote Wanyakyusa. Yaani wanafunzi wa Yesu walikuwa wote wa Galilaya. Rafudhi yao, zungumza yao, mila zao. Sasa wale wakamataji walipofika pale, anayeongoza ukamataji ni Yuda, mmoja wa wanafunzi wa Yesu. Na akawaambia hivi, jamani, wale wanafunzi mimi Yuda nawafahamu, wanafanana. Sasa wale jamaa wengine wanafunzi nitawasalimiana tu hai kwa kuwashika mkono. Alafu kuna mmoja ambaye nitamkumbatia na kumbusu. Nikimbusu huyo ndio mkamateni, busu la kukamatwa. Sasa jamaa kaenda paka akamsalimia Petro, sasa hizi oya, sasa hizi Bartolomayo oya, Yohana sasa hivi oya, Mathayo oya, akamfuata Yesu. Kwa kawaida anaonyesha ndiye anampenda zaidi, si ndio eh? Kumbe ndio anamuua. Akamkumbatia akambusu. Lakini pamoja na kwamba amembusu, hawa jamaa wana wasiwasi kumkamata, mpaka Yesu akawauliza, mnamtafuta nani? Kumbuka, soma Biblia. Mnamtafuta nani? Wakasema, Bwana, tunamtafuta Yesu Mnazareti. Akasema, ni mimi, nikamateni. Waacheni hawa waende. So unachosema kinaweza kumfanya adui akusogelee zaidi au akae mbali nawe. Unachosema kwa kupigwa kwake mimi nimepona, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hemani mwangu. Nasema hayo.